Aliyeko Kenya pale, kuna kijana ako Kenya
Ndio.
anazanishia kwamba maisha ndio mwisho, amefika kikomo, yaani mwisho wa maisha umefika, na ajui kwamba kuna watu ambao kama sisi hatukutarajia tutapatana leo, hatukutarajia kwamba tutakuwa tunaendesha gari.
Ndio. Kabisa.
Mama yangu hakutarajia kwamba atapata passport, mama yako hakutarajia kwamba mtoto wake atatoka, lakini siku hizi mama yako anafurahi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka mtu kama umwambie kwamba it's possible na umpatie mfano kwamba it's possible.
Everything is possible, vijana na ndugu zangu wa kutoka nchi za bara la Afrika.
Yeah.
Have a dream. Important thing is to have a dream.
Ndio.
Lazima ukuwe na dream. Hata mimi sasa hii niko na kazi, nasema siwezi sema yani niko vibaya, niko maisha poa, niko na gari, niko na kazi, niko mahali nakaa, nashukuru Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
But pia niko na dream ya kujiendeleza zaidi, kwa sababu iko chance ya kuendeleza zaidi, kuwa na maisha bora zaidi.
Kuwa zaidi. Ndio. Mpaka ufikie hata doctorate.
Yes. Kuna njia nyingi sana ya kujisomesha, za kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo kuwa na dream, tupa hizo negativity, kwa sababu kuna mambo negative nyingi sana siku hizi, especially kwenye mambo ya haya mtandao wa internet.
Ndio.
Kwa hivyo wachana na mambo negative, wewe kuwa na positive mind. Kuwa na dream yako, tafuta njia gani unaweza kuikuliza ile dream, uendelee nayo.
Ndio.
Hiyo ndo la muhimu, manake chansi za kuji improve ama kujiendeleza kimaisha ni nyingi sana.
Ni nyingi sana kuliko za kukatishwa tamaa.
Yeah,
Kwa hiyo wende ajiekee.
na katika kujiendeleza kimaisha kuna pilka pilka, lazima kuna, mimi nishapatikana pilka pilka nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sikuwa na ndugu mkubwa kuni advise na sikuwa na bahati ya watu wengine kuni advise hapo katika, walikuwa na experience zaidi yangu mimi. Kwa hivyo naweza kusema nime learn the hard way. Na mpaka sasa kuna mambo mengine I learn the hard way, lakini najaribu kulearn.
Kabisa.
Kwa hivyo pilka pilka za kimaisha, yeah, zitatokea hizo.
Kwa never stop learning.
Usi lose hope, wewe never give up na mweke Mungu mbele. It's very important kumweka Mungu mbele.
Mungu mbele.
Ukimweka Mungu mbele, ya maombi, swala, ukimweka Mungu mbele, ndugu zangu, mutafika mbali na anything is possible.
Swala, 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 swala.
Hiyo mtu asikwambie. Mimi natoka Kenya, Mombasa.
Ndio.
Nimezaliwa Mombasa. Niko Bahrain, niko kazi katika idara ya serikali, ambapo mimi sasa nikirudi Kenya naweza shindwa kupatiwa hiyo kazi.
Idara ya serikali. No, si kwamba unashindwa, yaani probability ni mingi, labda ujuane na watu.
Umeelewa? Labda ujuane na watu, lakini huku nimepata. Kwa hivyo, na nilipata kwa sababu nilitaka kusomea.
Na uliitaka kazi ile.
Nilisomea nikawa nasema wacha mimi nitafute kazi hivi. Na Mungu baada ya miaka 10 Mungu akanipatia hiyo chance. Kwa hivyo have a dream, everything is possible jamaa. Msio na wasiwasi. Shida pia, wajua watu wanaona wakipata shida wanaonewa na ama ndio, lakini hiyo shida yenyewe, hiyo shida unaopata ndio elimu.
Ndio mwisho. Oh, hakuna mtu ananipenda.
Wakati unapata shida unaona maisha ni mbaya, lakini zile shida zinakutokea, hiyo ni hata inashinda university mazee. Hizo shida zinakufungua akili.
Yaani mtu wa university akija kwenye maisha anakuta uko university, wewe uko labda university yako bado standard 7.
Wewe unamshinda. Kwa hivyo shida zikitokea, hiyo ni university. Wewe you are graduate baada hapo. Kwa hivyo ukipatikana na shida usivunjike morali, wewe pigana na maisha, but jua one day maisha yatakuwa poa, zile shida zitaondoka. Ni transition huwa ni transition period, na Mungu mwenyewe anakutaka kupata zile shida ndio uelimike, yeah, ujifunze kitu kimaisha kwamba sio kila siku kuna raha, yeah.
Ndio. Ili ujifunze kitu, ujifunze kitu. Kuna furaha, kuna furaha, kuna furaha.
Kuna siku life iko juu na kuna siku life iko down. Kwa hivyo zile shida zitakupeleka hivi na hivi, lakini at the end akili inafunguka.
Kuna mtu ako pale mtaani anabugia madawa ya kulevya sasa hivi. Hata sasa hivi tunaongea kuna mtu anajidunga, kuna mtu anavuta bangi, kuna mtu anakunywa pombe, kuna mtu ana waste maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mshikaji wetu anaitwa Chimakeke, najua unamjua, umeshamuona mshikaji.
Chimakeke best yangu sana.
Anakuambia ashapitia mambo mengi sana, ashakuwa teja, ashakuwa nini, ashakuwa nini. Lakini leo hii ana own passport ya Uingereza na ya Tanzania zote mbili.
Ndio.
Na kuna mtu ako pale mtaani ako na talanta, Bizo, unamjua Bizo pia kwa Norway bila shaka.
Yeah, Bizo namjua, nampata kwenye TikTok.
Kabla hajasafiri Chimakeke alikuwa anampa advice sana.
Ndio.
Hao ni vijana mfano ambao kila siku nikiongeleaga watu wanapiga kelele sana. Wanasema, "Oh, mbona unakuwa chawa wa watu nini na nini?" Anawaambia hapana, lakini mfano watu ambao wametokea maisha magumu ndio mzuri. Unaweza muadvise nini mtu aliyeko pale Stone Town sasa hivi?
Ndio.
Anaona mimi maisha yangu yashakuwa hivi, kwa hiyo ngoja mimi nidungie madawa, maisha yaendelee. Na ana talanta.
Kusema la ukweli.
Kuna wengine ni wavuvi wazuri, kuna wengine wanachora kuchora.
Ndio. Ndio.
Sababu Stone Town watu wengi wanajihusisha na mambo ya utalii sana, kuchora, uvuvi, storytelling, tour guiding. Na lakini at the end of the day ameona maisha yamemchapa.
Anaanza kutumia madawa.
Mihadarati.
Vijana sisi tumekulia katika generation hiyo hiyo pia.
Hiyo hiyo.
Ni katika wale, hatuwezi sema tumebahatika, lakini tulijiepusha na mambo kama hayo.
Ndio. Na dreams.
Na tulikuwa na dreams ya kutoka, ambapo kama Chimakeke anasema tokeni magetoni.
Ndio.
Si kwamba ati mutoke yani musafiri, si lazima ati usafiri, Toka magetoni nini, utoke nyumbani utafute kibarua ama ujifunze skills yani.
Bana.
Hiyo ni msemo tu.
Skills. Yeah.
Lakini sasa unaweza kusafiri pia ukatoka nje ya nchi. Umeelewa?
Ndio.
Lazima watu waelewe maana ile tokeni magetoni inamaanisha nini yani. Si lazima ati usafiri uende Ulaya uje Arabuni, Pale pale mtaani tu, ukitoka nyumbani ukienda kutafuta kazi, wewe umebadilisha maisha yako.
Safi. Maisha yako.
Umejiepusha na zile mihadarati ama drug abuse.
Drug abuse.
Jiepusheni sana na drug kwa sababu at the end of the day haina faida yote.
Na ni addictive.
Yeah, haina faida yote kimaisha. Utapoteza maisha yako na pia utaumiza familia yako, kwa sababu familia itabidi ianze kukutibu wakati ambao uko kwenye hali mbaya.
Hali mbaya.
Drugs haikupeleki kokote. Ni afadhali ucheze sports, michezo, ukule vizuri, usome, ambapo vitu ukiwa uzeeni vitu vinaweza kusaidia, kama ukiwa na health mzuri, ukiwa na kisomo kizuri, ukiwa na hali mzuri, ukiwa na kazi mzuri, unaweza kuishi maisha.
Ndio. Ndio kusaidia. Ukiwa na pesa,
Kwa hivyo drugs, hata kama una pesa wakati huu, unasema mimi niko sawa, niko na pesa, wacha nitumie hizi drugs. My friend, pesa inaisha, pesa inaisha, umri unaisha, health yenyewe inaisha.
pesa huwa haiishi. Pesa huwa inaisha. Ndio.
Kwa hivyo usidanganywe na watu wabaya ama group mbaya wakakuingiza kwenye mambo ya drugs ambao hayakufaidishi kimaisha.
Ndio.
Kuna marafiki wengi nimewapoteza kwa upande wa drugs. Kuna familia pia naweza kusema katika familia watu wengine wameanguka kwenye drugs. Kwa hivyo jiepusheni na drugs. Kuweni na positive mind ya kimaisha.
Ndio.
Maisha hujui yanaweza kufikisha wapi
Leo na kesho ni tofauti.
leo na kesho. Sasa hivi unaweza kuwa uko mtaani unalia lia, huna mpango wote. Baada ya wiki moja inaweza kutokea chance wewe ukafika mbali sana.
Kwa mtu tofauti.
Sasa ukawa mtu tofauti. Sasa hiyo chance ikutokea lazima ujiprepare. Kwa hivyo kama unaanza kutumia madawa ya kulevya, achana nayo na mapema. Jaribu kujiingiza kwenye mambo ya kikazi, mambo ya kimasomo, mambo ya ujuzi.
Ndio.
Kuna kazi, kuna mambo mengi sana unaweza kujifundisha mtaani. Umeelewa?
Ndio.
Lakini ni uzuri ufanye utafiti kitu gani yani wewe unapenda yani.
Yaani kile unachokipenda wewe.
Wewe kitu gani unapenda wewe na kitu gani kinaweza kusaidia baadaye kimaisha. Ujiingize kwenye hayo mambo na Mungu atakusaidia, utafika mbali ndugu yangu.
Kabisa.
Yeah.
Ya, kuna washikaji wanakuambia nitafutie kazi, nitafutie kazi. Unamtafutia kazi na hana passport.
Hiyo nishatokea nao sana. Hiyo nishatokea nao sana. Mwanzo upande wa kusaidia. Wajua watu hawajui.
Ndio.
Mtu anakuona uko mahali tu, uko Ulaya, uko Arabuni, wewe unaweza saidia mtu tu hapo hapo kwa hapo.
Ndio.
Huwa haiendi hivyo. Kuna vitu fulani mpaka uwe unajua. Sasa kama umekaa sana mahali, lazima ujue wapi kuna agent ambao anapata makazi.
Pata makazi.
Ndio uwe na relationship ama uwe na ujue, ama kuna bosi fulani unajuana naye anakuambia nitafutie mtu wa kazi.
Ujue kwamba ni legit.
Sasa hapo ndio unaweza kutafuta mtu Ambaye anataka kazi ukamsaidia, lakini ni vigumu sana kuleta mtu tu ama kupatia mtu kazi, kwa vile watu hawajui, ushanaelewa, lazima watu wajue.
Ndio.
Na kama unataka kutafutiwa kazi, kitu cha kwanza mwanzo, kama huna pasipoti, kitu cha kwanza, maanake huwezi safiri kama huna pasipoti.
Yaani hiyo ni ndoto.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, kama una nia ya kusafiri ama unataka kwenda nje, jitengezee pasipoti. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Iweke. Ina miaka 10.
Yeah, tengeneza pasipoti, hiyo ni first step yani. Mimi nikwambia nilitengeza pasipoti vipi, hata utashangaa. Mimi niletewa kiatu na sister yangu kutoka Dubai. Hii ni true story. Nikawa niko na dream ya kusafiri. Nikasema sasa hiki kiatu, nataka kiatu cha Idi, lakini sina pasipoti.
Kizuri. Una passport.
Nikasema wacha niuze kiatu, nikauza kiatu kwa kazini yangu, akanipatia pesa, nikaongeza, nikatengeza pasipoti.
Kauza passport.
Umeelewa? Sikutengezewa na mtu.
Mimi niliuza, tulikuwa tuna pesa ya kutengeneza choo. Nikaacha kutengeneza choo cha nyumbani, nikaenda nikachukua passport.
Kwa hivyo ile pasipoti ndio first step.
Ndio.
Kwa hivyo wewe kama uko na simu mzuri ambao haitokufaidia yoyote na unataka kusafiri, uza, nunua kibambe, tengeza pasipoti.
Ndio.
Uko na kitu nyingine cha thamani ambacho unaona ukiuza utapata mapeni ya kutengeza pasipoti na huna mtu wa kusaidia, uza, tengeneza pasipoti, kwa sababu ile ndio itakukusaidia, sio ile kitu.
Uza. Hiyo ndio step ya kwanza.
First step, tengeneza pasipoti. Ukisha kupata pasipoti sasa, jaribu utafute mahali ufanye kazi, uweke pesa kidogo.
Na ukitafuta ile kazi umtumie mtu na passport ajue kwamba kweli mtu huyu ana nia.
Yeah. Sasa huku unatafuta kapesa kadogo hivi unaweka kando, huku unatafuta watu ambao wanaweza kusaidia, ama unatafuta agent ambaye ako na channel za kutafuta kazi. Sasa huku kidogo unajisaidia kimaisha na huku kidogo unatafuta nafasi ya kazi, na Mungu atakubariki, chance itatokea kokote. Lazima lakini uanze na pasipoti. Kwa hivyo ndugu zangu ambao kama uko na dream ya kusafiri na huna pasipoti, nenda leo leo, hata usingoje kesho. Leo leo nenda saini mapepa, peleka, kwa sababu chance zinaweza tokea, any chance za kazi.
Leo leo nenda ka apply. Any chance, anytime.
Ndio.
Nataka advice, motivation, yani ile ambayo umewahi kusema hii siku nikipata chance nitaweza nikashare kwa dunia. Kwa sasa kwa hii dunia tunayoishi, patia mtu advice kwamba siku moja akisikiliza aseme Abdul Ninja alinifungua mawazo au alinifungua maisha yangu. Moja au mbili utakavyopenda.
Well, kitu cha kwanza ambacho nililearn, kuna hiyo ni tena nililearn si mbali, nililearn tu few years ago wakati wa corona, wakati wa lockdown, kwamba kuna website fulani zinafanya free training.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati huo nilikuwa free, nilikuwa nyumbani, nikatumia hiyo time nikajisomesha.
Ndio.
Website moja unaweza, unajua siku hizi mambo ni rahisi kwenye mitandao, kwenye internet.
Ndio.
Ukiingia kwenye UN, UNICEF
Ndio.
free training, I think UNICEF free training, ukigoogle itakupatia hiyo channel. Ama ukigoogle Agora.
Ndio.
Sasa hiyo itakupeleka kwenye channel ambapo kuna free training za UNICEF ambao unaweza kupata ujuzi fulani.
Ndio.
Na ukimaliza hiyo training wanakupatia certificate ambayo pia huwezi jua inaweza kuja kusaidia wapi, lakini ni muhimu sana kitu kama manake ni free, ulipi chochote.
Wapi? Ndio.
Pia kuna nyingine ziko kwenye Harvard University
Ndio.
ambao pia unaweza kuzifanya, ni free pia, ulipi.
Free of charge.
Kisha kuna Alison.
Alson, ndio Alson naifahamu.
Yeah, Alison nimefanya kama course kama tano hivi na niko na certificate. So unafanya for free na unalipa only for the certificate at the end of the, which is si pesa mingi. Yani in every 2-3 months unaweza kufanya course moja na ukajilipia hiyo certificate. Kwa hivyo ziko nyingi yani.
Ziko nyingi
Kwa hivyo na hiyo inaweza kuja kusaidia kimaisha, kwa sababu utapata elimu nyingine ambao ulikuwa huna kabla ya hujafanya ile training.
kimaisha. Ndio.
Kwa hivyo hiyo naweza kukwambia kwamba it's a very advantage, na kama uko free, uko na internet na uko na laptop, hata kwa simu pia unaweza kusoma.
Ndio. Hata kwa simu unaweza soma
Yeah. Ingieni kwenye hizo website, jifundisheni, na kama baadaye utapata certificate which is inaweza kusaidia baadaye ukitafuta kazi.
website mahali pamoja kwa pengine.
Yeah. Na kitu chengine ambacho ni cha muhimu sana kwa watu wanafanya kazi, Mwanzo hii lazima watu wajue nyumbani kule, watu huku wanafanya kazi, si vile watu wanavyoona.
Ndio. Wanavyoona.
Ndio tuko nje, lakini kuna pilika pilika za kimaisha.
Ndio.
Na si kwamba tunapata pesa kwa mti, lazima ufanye kazi sana na ujikabie sana, uweke pesa, yani si rahisi, umeelewa?
Sana ndio ipate. Si rahisi.
Lakini ukiwa una uwezo, una kazi nzuri, basi ninge advise watu wa invest nyumbani. Kama uko na mtu unamtrust, hiyo ni muhimu sana.
Ndio.
Ukiwa na mtu unamtrust, una invest nyumbani, unaweza kuinvest kwa mambo ya agriculture, unaweza invest ukanunua land tu ukaiwacha, una invest kwa kama unataka kujenga nyumba. Yani kuna mambo mengi unaweza kuinvest, lakini muhimu ni utafute mtu ambao unamtrust, ambao unajua ile pesa yako haipotei.
Unamtrust. Haipotei.
Na hata kama pia uko Kenya pia na ni kijana na una kazi mzuri pia, si ati kwamba si lazima uwe nje.
Ndio, hapana.
Kule kule nyumbani kuna watu wana kazi mzuri lakini wanapoteza time.
Inawezekana. Hamna investment.
Hauna investment. Kwa hivyo jiinvest, kwa sababu maisha kama tunavyojua ni up and down.
Up and down.
Kuna sahii unakula maisha fresh, unalala fresh,
Fresh. Kesho huwezi jua.
kesho huwezi jua maisha ya watu wamesoma wakati wa corona.
Corona inaweza ikarudi.
Na saa kuna wengine sahii mpaka sahii hawana kazi.
Ndio.
Sisi tulibahatika na tuomba, tushukuru Mungu yani.
Tukarudi kazini. Yeah.
Lakini yote ni masomo. Kwa hivyo kama uko na maisha mazuri, yani unaweza kuweka pesa fulani ya investment, basi jaribu vijana muji invest, inaweza kuja kusaidia in future. Invest kwa kitu chochote, bora ikuwa kuna invest.
Kitu chochote.
Hata ukinunua boda boda, hiyo ni investment.
Kuna investment. Ni investment. Safi.
Hata kama unafungua duka unauza chai ama unauza mahindi pia, hiyo ni investment.
Hiyo ni investment. Hiyo ni investment.
Si lazima tu invest utengeze mamilioni.
Hapana, hata uingiza 1,000 ya zaidi, hiyo ni investment.
Yeah. Kwa hivyo hiyo ningewasisitiza sana, na mimi mpaka leo pia nasoma.
Ndio.
Ushanielewa? Si kwamba mimi ni tajiri, si tajiri. Kuna mambo mengi sana nimepata kimaisha, nimesoma na najirekebisha kiupande huu na huu, lakini nataka wale ambao hawajapatikana na hii incidents za kimaisha, kwa hivyo lazima sisi kama wakubwa lazima tu advise, yeah, lazima tu advise.
Incident. Mjifunze kutoka kwake.
Kwa hivyo vijana, chukueni advice mzuri, wacheni zile advice mbaya zile watu wanawapatia kwenye mitandao hivi hivi, mnaona watu wanakula starehe hivi mnafuata.
Ndio.
Chukueni zile advice mzuri ambazo zinaweza kuwasaidia kimaisha mbeleni.
Safi. Departing shot.
Ha?
Departing shot. Unaweza departing shot, short kama ka motivation kadogo tu ka maisha ambako umejifunza wewe mwenyewe kwenye maisha yako kwamba yani kama maisha yako uliyoyapitia yote mpaka sasa hivi hapo ulipofikia, ni kipi kilichokuweka on toes?
Kitu cha kwanza, always, yani kila siku live with a dream. Lazima uishi maisha yako uko na dream gani?
Na dream gani?
Hiyo ni very important. Ukishakuwa nayo hiyo, yani ukijifundisha mwenyewe kwenye akili yako ama kwenye maisha yako kwamba mimi nataka dream ya kuona hichi kitu fulani, is very important. Kitu cha pili, never give up no matter what.
Never give up.
Mimi kuna mambo mengi sana yamenipata, yani ningekuwa ni mtu mwingine angekuwa sha give up.
Ndio.
Never give up in your life, hata kama ukipata shida gani, hata ukiwa kwenye shimo, lakini never give up.
Never give up.
Na ukiwa na shida fulani, tafuta mtu uongee naye, it's very important.
Safi safi.
Ukiwa na mambo fulani yani nakusumbua sumbua kimaisha, then share na mwenzako.
Ndio.
Usione haya ukaweka ndani ya roho ukajificha, no.
Hapana.
Kama uko na problem fulani, hata kama wajua hakuna mtu atakusaidia, but share, clean your heart.
Lakini share.
Na kitu cha mwisho ambacho ni very very important, keep your health first priority.
Ndio. Kabisa.
Haina maana yote dunia hii ya sasa kuwa na pesa lakini health yako ni mbaya.
Ni mbaya.
Kwa hivyo jiepushe na vitu vyovyote ambavyo inaweza kufanya health yako kuwa chini.
Chini.
Weka health yako first priority. Hata pesa pia si muhimu kama health yako.
Kama health yako ni mbaya.
Kwa hivyo na health unaipata kwa mambo mengi sana.
Ndio.
Lala vizuri, fanya zoezi, kula vizuri, jiepushe na mambo ambayo yanaweza kufanya health yako ikawa mbaya.
Ndio. Hiyo mbaya.
Kuna mambo mengi sana yani. Kwa hivyo health for me naweza kuiweka ni number one.
Number one.
Yeah, health number one, kisha the rest goes.
Down.
Yeah, kwa hivyo Health yako ni very important.
Safi safi. Shukran sana, ambia watu wa subscribe kwa hii channel kwa sababu tutakuwa tunaangusha video moja baada ya nyingine. Tunatarajia kuwa na hata video 10,000 pale YouTube siku moja.
Ndio tunaenda hivi, ndio tunaenda, lazima
Taratibu taratibu ndio mwendo.
wajua watu wanaona kwamba watu wanaingia tu kwenye vitu fulani hivi, lakini inachukua time.
Chukua time. Naweza kufika hata miaka 10 lakini tukafika siku hiyo.
Yeah, lakini unaendelea, yeah, unaendelea, na ni muhimu sana wanao watch hizi videos kusaidiana, yani ni muhimu sana wakupatie support, na kama kuna wengine wanataka kuja kama hivi mimi kuwa kama guest, wasione haya, wajaribu wa contact wewe.
Ndio. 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 Wajicompose sababu watu wengi wajicompose wanaogopa kamera.
Yeah. Munakaribishwa sana. Kuna mambo mengi sana tunaweza saidia wenzetu kwa upande wa experience kimaisha, na ni muhimu sana kuwa na mtu kama wewe katika hii dunia sasa ambao tuna share views, tuna chini sasa kuna internet, unaweza kusave hizi video hata miaka 100 baadaye wanaokuja wanaweza kuona hivi vitu kama hivi na wakaanza kufaidika pia, wakasema kumbe watu miaka 100 iliyopita walikuwa wakifanya hivi na hivi na hivi.
Ndio. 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 Tuna share. Tuna documenti. Zamani watu walikuwa wanaandikaga chini, sasa hivi tunaweka kwa maneno. Wanao wakaja wakaiona. Wanao kabisa. Ndio.
Ni kama sasa hii ukifungua vitabu vya historia unasoma mambo ya zamani.
Ndio zamani.
Kwa hivyo ni muhimu sana jamaa ambao mna watch video kwa YouTube, support my brother here, subscribe, share, na pia kama unataka kuja as a guest, you are most welcome.
Kabisa. Wapatie watu TikTok handle zako na Instagram na Facebook.
Kwa TikTok kama nilivyoambiwa, you can find me Abdul Ninja, so Abdul mwisho dot a, Abdul Ninja, very easy. Unaweza nipata kwa TikTok. Most video zangu ni za swimming na lifeguard and swimming.
Za swimming na life coach. Yeah.
Kwa Facebook utanipata kama Abdul Ali, and kwa Instagram unanipata kama Abdul Ninja.
Ndio. Ndio.
But hizo sana huwa ni just social media thing.
Yeah.
Kwa upande wa TikTok ndo kuna mambo ya swimming, kwa sababu nimeweka contact yangu mambo ya swimming. Na pia kama unapenda mambo ya contact haya, kama huna channel, naweza kuambia vijana msiogope, anzeni kuweka contact, kama ni Facebook, kama ni Instagram, kama ni TikTok, kama ni YouTube.
Safi. Ndio. Ndio. Yeah. Hujui lini italipa.
Yeah, ni kitu kimoja mwanzo, hii ni skills, watu hawajui.
Ndio.
Mimi nimeifundisha mpaka ku video editing.
Yeah.
Just kujua ile, kujua hawa watu wa YouTube wanafanya hivi vitu vipi.
Taratibu tu. Yeah.
Umeelewa? Nikapata experience kidogo, sikuwa yani expert.
Yeah, uko expert lakini at least unaweza jisogea.
Lakini kwa hivyo ni vizuri sana vitu kama hivi kujiinvolve, maanake hii ndio future.
Kabisa.
Kwa hivyo msione haya, kama wewe ni mpishi, weka video kwa TikTok unapishi.
Za upishi, yeah.
Kama wewe ni artist, hina artist, weka video. Tumia social media kwa biashara.
Ndio, iwe ni mfumo wa biashara.
Ama vipi? Yeah, tumia yani hizi social media ukitumia vizuri, unaweza kupata mapeni, unaweza kupata maisha yako hapo.
Kabisa.
Itachukua time.
Itachukua time lakini itatoka, utatoka.
Si rahisi.
Kuna siku one day.
Yeah. Itachukua time. Utaanza na mtu mmoja wawili, lakini
Video zangu zote zimechora watu 7 10 7 10 7 10, lakini utapata nyingine pale imechora 50,000.
ndio. Ndio. Kwa hivyo
Utapata zingine zimechora half million. Kwa hiyo
msivunjike morali. Kuna msemo natumia sana ambao always nasema time will tell.
ndio. Time will tell.
Yeah. Na kuna wakati mimi nakumbuka na cheki video zangu za zamani nasema angalia mimi nilikuwa hivi na sasa niko hivi.
Yaani ni maisha yako, ni timeline ya maisha yako.
Yeah, kwa hivyo time will tell.
Kabisa.
Kulingana na ile wakati unaokwenda utakumbuka yale mambo ya zamani ulivyokuwa unafanya na sasa hivi pale ulipo ni tofauti kabisa.
Yeah.
Na time haiendi reverse, inakwenda forward always.
Pale mbele.
Kwa hivyo tumia hii time vizuri, ndio miaka 10 inayokuja ujiangalie vizuri, uwe na maisha mazuri, ama vipi?
Ujiangalie vizuri. Kama utacheka utalia.
Yeah. Na nataka kutia ufunguo kuhusu msemo wa Chimakeke, tokeni magetoni.
Toka magetoni.
Msichukue vibaya, ni mjifundishe maisha.
Ndio. Kabisa.
Tokeni magetoni ni utafute kazi, ujitumike, usome,
Ndio.
ujishughulishe kimaisha, ujiepushe na mambo ya mihadarati, mambo ya kwa sababu haitakufaidia kimaisha.
Mambo ya mihadarati. Kabisa. Sawa sawa bro, mimi nashukuru sana kwa kuhost hapa. Najua tumeisubiria sana hii muda mpaka umefikia leo.
Anytime, anytime ndugu yangu. Bana bana.
Lakini unajua Time will tell.
Time will tell.
Time will tell. Shukran sana, na kama uko subscribe kwa hii channel, please do subscribe kwa sababu video zinaendelea kuanguka hapo mingi na mingi kabisa. Ciao.
Peace.